Pacome aukata ufalme wa Mayele Yanga. Licha ya kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua kuwa ndiye kinara wa upatikaji wa mabao katika ligi ya mabingwa Afrika ndani ya timu ya Yanga, lakini mchezaji huyo ni kama ameukata ufalme uliowekwa na mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele. Mayele ndani ya Yanga msimu uliopita alikuwa ndiye kinara wa upatikaji wa mabao katika michuano ya kimataifa mara baada ya kufanikiwa kuifungia Yanga mabao 7 na kuwa mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho. Kwa sasa ndani ya Yanga katika ligi ya mabingwa Afrika ni Pacome Zouzoua ndiye kinara wa upatikaji wa mabao akiwa amefunga mabao mawili nyuma ya kinara Karamoko Sankara wa ASEC Mimosas mwenye mabao 3. Pacome amesema kuwa mawazo yake kwa sasa ni kuhakikisha kuwa anaisaidia Yanga ili iweze kutinga robo fainali ya michuano hiyo kwa kufunga mabao ya kutosha ambayo anaamini yatakuwa ni msaada mkubwa na wala hawazi kuwa mfungaji bora. Na nukuu maneno yake: ambacho kipo akilini kwangu ni kuweza kuisaidia Yanga kuwa timu bora, kuweza kusonga mbele katika michuano hii migumu ya kimataifa na kuhakikisha kuwa tunafikia malengo yetu na sio kuishia katika hatua hii. Si wazi kabisa kuhusu kuwa mfungaji bora, na badala yake ikitokea nimepata nafasi ya kufunga mabao basi nitafanya hivyo, kwa kuwa ninaamini kama nitafunga zaidi ya mabao ya kutosha na wenzangu pia wakifunga mabao ya kutosha, basi tutafanikiwa kufika mbali zaidi, amesema kiungo huyo. Gamondi, tulieni, Yanga itafanya maajabu dakika 270. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa timu yake bado ipo kwenye malengo ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na mashabiki wanapaswa kutulia. Gamondi kwa kujiamini kabisa alifunguka kuwa kwenye mechi tatu zilizobakia ambazo ni sawa na dakika 270 watakwenda kufanya maajabu na watasonga mbele. Akizungumza baada ya kuvuna alama 2 pekee kwenye mechi tatu alizocheza, Gamondi amesema hata timu kama Man United, Dortmund huwa zinafungwa lakini bado zinafikia malengo yao na hata wao watasimama na kufikia malengo. Na nukuu maneno yake: nafurahia namna ambavyo timu yetu imecheza. Tumeonyesha ubora wetu tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani na hata ugenini. Kitu pekee kwa mashabiki ni kwa sababu wanaona timu yao haijashinda. Tuna mechi tatu ngumu sana na tutafanya maajabu. Sisi ni Yanga na siku zote ni daima mbele, nyuma mwiko. Hatuwezi kurudi nyuma. Timu kama Man United na Dortmund zinafungwa na mwisho wa siku zinafikia malengo yao, amesema Gamondi. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa zote za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka.